Ndani unakusanya tu hela, Kanyosha, Kibenga, Kinindo, nani Mtanganor, Mtanga Side, mnajenga maetaje, mnajenga marosha, sijui kule za wapi kule mnajenga. Mnajidanganya. Hata nikukumbushe kidogo, nyote mnaendaga kwenye mirathi. Nyumba za Buyenzi ziko zinauzwa mamilioni 100, milioni 200. Siku ya kuuzisha nyumba ulishagaona watoto wanakaa chini wanasema, jameni kabla ya kugawa, mnaona baba yetu alitesekaga, mama yetu alitesekaga, wakapata shida, tutoe kwanza milioni 20 twende tukawahijie. Baba alikuwa hajahiji, mama alikuwa hajahiji, tutoe milioni 10 tukamuhijie baba kama aksanti za kubakia tugawe. Ayo ulishayaona? Haya ulishayaona? Sasa wewe una akili gani? We changanya na za kwako we. Wakati mligawa mirathi yenu, ile nyumba haina aliyoijenga, ile ardhi haina aliyeinunua, mnawakumbuka? Kama nyinyi hamkumbuki wazazi wenu, unategemea hii nyumba uko najenga kwa watoto wako, watoto wako ndio watakukumbuka? Fimbo uliyempiga mzazi wako utapigwa mara hii mara mbili.
Rais TV Nurul Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakamtii, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake, kinyume cha yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee, ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Na pia natamka kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo ya kuwa Muhammadun ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala amemteua aje kuudhihirisha Uislamu na kuutangaza Uislamu, japokuwa watu waovu na watu wabaya na watu wachafu washirikina watachukia na nyoyo zao zitauma. Na ndivyo ilivyokuwa alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuulingania Uislamu, wazuri walifurahi, wabaya na waovu Walikasirika mpaka wakafikia kumuundia njama za kumtoa duniani, kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, nausia nafsi yangu iliyokuwa dhalili, na pia nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na mafundisho ya kitabu kitukufu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na mwongozo wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, umeandaa kuwacha kumbukumbu gani baada ya kutoka duniani? Umeandaa kuwacha kumbukumbu gani baada ya kutoka duniani? Ndugu Muislamu, kutoka duniani ni jambo ambalo lisiokuwa na shaka. Utake utatoka, usitake utatoka, kwa nguvu utatoka, kwa upole utatoka. Na njia ya kutoka duniani ni njia moja tu isiyokwepeka, ambayo ni njia ya kufa. Duniani hautotoka bila kufa, na hautofika duniani bila kuzaliwa. Ili ufike duniani lazima uzaliwe, na ili utoke duniani ni lazima ufe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, la kufahamu na kuelewa na kujiuliza, ikiwa kwamba unakubali utatoka duniani, unaandaa duniani kuacha kitu gani ambacho kitakuwa ni manufaa kwa wale watakayobaki? Ikiwa kweli una imani kwamba utakufa, unaandaa duniani kuacha kitu gani ambacho watakayebakia duniani watakuwa wanakukumbukia kwamba wewe uliwahi kupita duniani, uliwahi kuwa duniani, watu wakanufaika na kile ambacho umekiacha duniani. Anwani ya hutuba yetu ya leo, unaandaa nini kitakachokuwa kumbukumbu kwa wale watakayebaki baadaye? Kwa sababu kama leo upo, kuna wale waliotoka, wale waliotoka walichora barabara ambayo leo mimi na wewe tunaitembelea. Walichora njia ambayo mimi na wewe tunaipitia. Waliandaa kile ambacho leo unakitembelea na unakipatia faida. Sasa wewe unaandaa nini ambacho watakayekuja baadaye wanufaike kwa kuwa kwako duniani? Ndugu yangu Muislamu, jambo la kutambua na jambo la kuelewa ni hili lifuatalo. Katika maisha ya duniani, usipotengeneza mazuri utatengeneza mabaya. Usipoacha mazuri utaacha mabaya. Usipoandaa mazuri utaandaa mabaya. Lazima katika maisha ya mwanadamu, toka yako duniani, lazima watu wapate faida. Ima wapate faida kwa mazuri uliyoyafanya, au wapate hasara kwa mabaya uliyoyatenda. Sasa suala hivi, leo uko duniani, unakula matunda ya wenzio, unasalia misikiti ya wenzio, unaendea fikra za wenzio, unaendea nguvu za wenzio, unaendea jitihada za wenzio. Wewe jitihada gani unayoifanya? Ni suala ambalo hotuba yetu ya leo Ambayo nakuomba ndugu yangu Muislam, katika siku ya leo ufikiri kama unafikira, utazame kama una macho, uchukue uamuzi wa kutayarisha maisha yako baada ya kutoka duniani, watu wanufaike kunako maisha yako. Ndugu yangu Muislamu, usipoacha kizuri katika familia yako utawaachia kibaya, na usipoacha kibaya katika familia yako utawaachia kizuri, kadhalika na katika jamii ya Kiislamu. Kama wewe haukuwaachia mabaya utawaachia mazuri, na kama haukuwaachia mazuri utawaachia mabaya. Sasa wewe unaandaa familia yako kuiachia nini, na Waislamu uwaachie nini? Kile kipindi ambacho Waislamu watakayekuja baadaye wakukumbuke, wakufikirie, wakuombee dua, wakumbuke kwamba duniani mwaka fulani kuna mtu aliyozaliwa alikuwa fulani. Leo kama tuko chini ya kivuli, ni kivuli ambacho alichotuachia, ni taa alilotuwashia, ni barabara aliyotukatia. Leo tunanufaika. Unaandaa kitu gani katika jamii? Leo ndugu zangu Waislamu, mambo mengi tunayaona yametengenezwa na waliotangulia na wakakubali kutoka, wakatuacha katika yale ambayo leo tuko nayo. Kuna mateso tunayapata kwa wale waliotangulia na kuna mazuri tunayapata kwa wale waliotangulia. Sasa wewe unataka uwe wapi? Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, katika Suratul Hashr aya ya 10 tutaishi na aya hii na kuomba isikilize vizuri, na kwa nini imeletwa kwenye mfumo huu. Suratul Hashri aya ya 10, Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allah tabaraka wa taala ananukuu maneno mazuri, anatufahamisha walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao. Baada yao maana yake hapa duniani kuna wale waliokuwepo kisha wakatoka, baada ya kutoka pakaja wengine. Sasa hawa waliokuja wakapata yale walioyaona yaliyotangulizwa na wale waliotangulia, wakakuta miti iliyopandwa, wakakuta barabara zilizotengenezwa, wakakuta mambo yaliyofanywa. Kwa faida ya mambo hayo, wale waliokuja baadaye yakuluna, huwa wanatazama, wananufaika kwa yale yaliyotangulia, kisha wanainua mikono wanasema rabbana ighfir lana waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamehe makosa yetu
na uwasamehe wale ndugu zetu Waislamu waliotutangulia
kiimani kwa kazi walizozifanya. Tunazishuhudia kwa macho. Hawa waliotutangulia ni wanani?
Ni maswahaba wa Mtume,
ni wakina Abu Bakri Siddiq, ni wale muhajirina waliotoka Maka, ni wale answari wa Madina waliopokeana wakakaa sehemu moja, wakatengeneza mambo, wakakubali walioyakubali, wakakubali kuteseka kwa kutengeneza mambo ambayo watakayekuja baadaye watanufaika kwa mambo hayo. Sasa wale waliokuja baadaye walipoyaona yale matunda, wakayaona yale mazuri, wakawaombea dua, wakasema Allah tusamehe sisi na uwasamehe wale waliotutangulia. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usitujalie Usitufanye tukawa ni watu wenye mafundo, ni wenye roho mbaya, ni wenye chuki, kwa kuwachukia ndugu zetu Waislamu waliotangulia kwa kazi ambazo walizokuwa wanazifanya. Ewe Mwenyezi Mungu, tusamehe makosa yetu, hakika wewe ni mpole mwenye kurehemu. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini dua hii inaombwa na kwa nini wanaombewa dua wale waliotutangulia? Na kuomba unisikilize vizuri. Hawa waliotangulia hawakuombewa dua kwa maneno, waliombewa dua kwa vitendo walivyovitenda, waliombewa dua kwa jitihada walizokuwa nazo, waliombewa dua kwa harakati waliozifanya za dini. Zile harakati waliokuja baadaye wakaziona, wakaona jitihada yao, wakaona miaka yao walioishi duniani. Na wengine waliingia ndani ya Uislamu wako na miaka 30, 40, 50, lakini katika Uislamu wakaishi miaka 10, lakini miaka hiyo wakafanya mambo makubwa sana. Yale mambo yalipoonekana, kwa hivyo wakaombewa dua kwa kazi walizozifanya wao. Kazi. Ndugu yangu Muislam, una kazi gani unayoifanya katika dini ili watakayekuja baadaye na wewe pia wakuombee dua, na wewe pia wainue mikono wakukumbuke kwa yale ambayo uliokuwa ukiyafanya. Ndugu yangu Muislam, nitapiga mifano ya maswahaba watatu kwa kazi walizozifanya mbalimbali. Leo tunanufaika kwa kazi hizo. Mfano, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Katika historia sote tunakubaliana na sote tunakubali kwamba Abu Bakar alikuwa ni Mwarabu, Mkuraishi, mwenye mali, tajiri. Bilal ibn Rabah alikuwa ni mweusi, mtu wa Habasha, mtumwa. Lakini Bilal ibn Rabah aliokolewa, akatolewa ndani ya utumwa kwa mali ambazo Abu Bakr Siddiqi alizokuwa nazo, akazitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Bilal ibn Rabah ameokoka akatoka kwenye utumwa kwa mali za Muarabu, kwa mali za Mkuraishi ambaye hawajuani, ambaye hawajaonana, lakini kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mali ambazo Abu Bakar alizotumikia katika maisha yake, hakujali wingi wake, hakujali mateso, alikusanya zile mali zote akaenda kumnunua Bilal ibn Rabah. Mwenyezi Mungu awaridhie wote. Mpaka leo Abu Bakr Siddiq anakumbukwa, ametajwa ndani ya Qur'ani, anaendelea uhai mpaka kiyama kisimame kwa jitihada aliyoifanya. Mwenyezi Mungu amridhie. Wa kharaja nafsa, na pia Abu Bakr Siddiq anakumbukwa alivyotoa nafsi yake kwa sababu ya kumuhami Mtume Muhammad. Anawindwa kuuawa Mtume, Abu Bakari anatengeneza njia ya kumtume kutoka Maka kwenda Madina. Abu Bakari anatoa maisha yake, anaacha vya kwake, anaacha vyote kwa kumnusuru Muhammad. Abu Bakari anakumbukwa mali zake alizotoa na nafsi yake aliyoitoa kwa kunusuru Uislamu. Leo tunamkumbuka. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu azza al-islama wal-muslimina biquwwatihi. Umar ibn al-Khattab, Uislamu ulitukuka, Uislamu ulitajwa katika mji wa Maka, mji ambao adhana ilikuwa haitolewi, mji ambao Muislamu akislimu alikuwa anakwenda anajificha, mpaka Mtume mambo yamemuwea kuwa mazito, akainua mikono akaomba dua, akasema Allahumma aizza alislama biumaraini Umar ibn Hisham wa Umar ibn al-Khattab. Allah, tuko ndani ya mbano, tunabanwa, hatuna nafasi ya kupumlia, makafiri wametubana. Tunakuomba ya Allah utukuze Uislamu kwa kupatikana mmoja katika wa Umar wawili, Umar ibn Hisham na Umar ibn Khattab. Allah tuchagulie umoja mwa hawa watu wawili. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Umar ibn al-Khattab. Aliposlimu ndiyo siku ya kwanza Waislamu wanafanya maandamano, wanatoka nje. Umar ibn al-Khattab, Uislamu umepata nguvu kwa nguvu zake alizokuwa nazo. Waislamu wakapata nguvu kwa nguvu za Umar ibn al-Khattab, kiasi ya kwamba Umar ibn al-Khattab wakati wa kuhama kwake alikamata upanga wake akaenda nao kuna kwa Al-Kaaba, akatangaza akasema, ya maashara Quraish, enyi Makuraishi, na watangazieni, anayetaka kuingia ndani ya kaburi, anayetaka kumwacha mke wake ndani ya eda, anayetaka kuwaacha watoto zake mayatima, falyatba'ni, anifate mimi Umar ibn al-Khattab. Chuma cha mwanaume anatoka, hakuna hata mbwa iliyothubutu kumfuata Umar ibn al-Khattab. Kwa nguvu alizokuwa nazo Uislamu ulipata nafuu. Ndugu yangu Muislamu, Uthman ibn Affan kwa mali alizokuwa nazo, leo kama Uislamu unatajwa, Uthman ibn Affan alitoa mali zake mpaka leo waliokwenda Maka na wanayekwenda Maka na watakayekwenda Maka, athari ya Uthman ibn Affan ipo ndani ya mji wa Madina. Bi'ru Uthman, kisima cha Uthman ambacho alichokinunua kwa mali yake mwenyewe binafsi, akakiweka akakitoa sadaka. Wa ghairihim min as-sahaba, na wasiokuwa hao katika maswahaba. Abubakari mali na nafsi alitoa, leo anakumbukwa. Umar ibn al-Khattab kwa nguvu zake alitoa nguvu zake, leo anakumbukwa. Uthman ibn Affan katoa mali zake, leo anakumbukwa. Ndugu yangu Muislam, wewe unategemea utakumbukwa kwa kitu gani? Wa amma ulama, hebu tuangalie wanavyooni waliotoa maisha yao kwa sababu ya kuizagaza hii dini mpaka ikatufikia. Mmoja ambaye ni maarufu sana, Imamu Nawawi. Vitabu vyake tuko navyo, vitabu maarufu Arbauna Nawawi kilichotungwa na Imamu Nawawi. Katengeneza, kapata shida, kapata matatizo, kaandika usiku na mchana, leo amekufa. Kitabu chake leo tunanufaika kwa kitabu, mpaka hata mtoto mdogo anakwenda anatembea Arbauna Nawawi, hadithi 40 za Imamu Nawawi. Riyadu Salihina ambayo ni kitabu kimetulea sisi yote. Hakuna mwanadini ambaye aliyeishi ndani ya dini ambaye hakusoma kitabu hiki Riyadu Salihina cha Imamu Nawawi. Huyu mheshimiwa amekufa, hatuko naye, lakini kila tukifungua kitabu tunamuona macho, ameteseka, amepata shida, amepata misukosuko, amepata matatizo aina mbalimbali, alikufa, lakini leo tunamkumbuka kwa kuwa kwake duniani, kwa kazi alizofanyia umma wa Kiislamu. Wa amma ajudaduna, ama wababu zetu wenye macho wanaona makazi walioyafanya, Sijui niseme nini, sijui niache nini. Angalieni mitaa ambayo wababu zetu iliyokatwa ndani ya nchi ya Burundi, wababu zetu wakawa nayo. Tazameni majitihada walioyafanya. Wababu zetu wanatoka, wababu zetu wanahamishwa kutoka matongoni, wanahamia Buyenzi. Ile misikiti yote unayoona Buyenzi, zile ardhi unazoona zimepandwa Buyenzi ni sadaka, ni ardhi zilikuwa za wababu zetu. Aliyepata parsela mbili alitoa moja kwa ajili ya kujenga msikiti. Barabara ya 7 ilitolewa sadaka, barabara ya 13 ikatolewa sadaka, barabara ya 20 ikatolewa sadaka, ikatolewa sadaka, barabara ya 5 pale namba 28 pakatolewa sadaka, barabara ya 2 ikatolewa sadaka. Ndiyo misikiti ambayo iliyokuwepo. Waislamu hawa wazee walikuwa na nini? Wallahi ndugu yangu Muislamu, zaidi ya kulima walikuwa hawana chochote. Tazama historia ya wale waliotoa, hawakuwa na maparsela matatu, maparsela manne. Leo ndugu yangu nakuuliza, wale wazee wetu walikuwa hawana makonti, leo una parsela ngapi? Leo ndani ya konti una pesa ngapi? Leo unatembelea gari ya milioni ngapi? Tu unaandaa nini kitakachokusaidia baada ya kutoka kwako duniani? Kila mtaa unanunua parsela, kila mtaa unajenga rosha, kila mtaa una huku magari, manyumba, una marosha. Suala haya unayaweka ni ya familia yako na ndugu yako, jamii yako ya Kiislamu, Waislamu wenzio, unawaandalia nini katika maisha yako? Ndugu yangu Muislamu, angalieni maviwanja vya mikusanyiko, majumuiya. Wazee waliomba, wazee wakatoa, wazee wakapigana, wakapata viwanja vyote. Wazee walipigana, wazee wakatafuta. Ujuaji wetu tumeshindwa kutetea mali. Wazazi wetu wamepigana, wazazi wetu wametafuta. Leo nenda kwa Polo, uwanja ulikuwa ni Waislamu, leo tumenyang'anywa. Tumekaa mikindano, tumekaa mikindano. Nani asiyojua ule uwanja wa kwa Polo kama ulikuwa ni uwanja wa Waislamu? Tunafanya nini Waislamu? Uwanja umekwenda ule, uwanja umekwenda. Wazee wametafuta jumuiya, wazee wametafuta. Nenda Gitega jumuiya, wazee wametafuta. Nenda Rumonge jumuiya, nenda Nyanza-Lac jumuiya. Mitaa yote iliyokatwa kwa wazee hawakukubali kukaa bila kupata asilimali ya Waislamu. Walmadarisu diniya, tazama masomo ya dini. Mitaa yote wazee waliweka masomo ya dini, watu wanajitolea. Mzee anatoka hapa anaenda Katoro, mzee anatoka hapa anaenda Kongo, anakwenda kumleta mwalimu wa kuja kusomesha dini. Utakula kwangu, utalala kwangu, utavaa kwangu. Anatayarisha maisha ya baadaye. Leo tunafanya nini Uislamu? Wazee wametoka wakaenda Kigoma, wakatoka wakaenda Tanzania kutafuta walimu wakuja kusomesha dini. Wazee wametoa vya kwao, wazee wametoa mali yao, wazee wametoa nafsi zao. Wazee walipambana na mbeleji macho kwa macho. Wazee hawakuogopa, wazee hawakuficha Uislamu. Walivaa kanzu zao, wakavaa kofia zao, wakaweka bakora zao, wanakwenda mbele ya mbeleji, wanakwenda mbele ya mbeleji. Wazee hawakuogopa. Leo sisi tunaogopa kuvaa kanzu, unaogopa kuweka ndevu, unaogopa kuweka kofia kwa sababu ya kafiri anayekwenda chooni
Anajipaka haja kubwa na ndogo, anatoka na kwenda. Wazee hawakukubali udhalili kama vile huyu. Walitetea, wakaomba, wakapewa, wakalinda. Leo tunapoteza. Tunaandaa nini Waislamu? Wa kaifa ana wa anta, mimi na wewe leo duniani, mimi na wewe tunaandaa nini Muislamu? Maparsela tunayo, makonti tunayo, mapesa tunayo, marosha tunayo. Je, hivi tunaamini kwamba ipo siku tutakufa? Hivi tunaamini ipo siku tutaviacha? Hivi tunaamini kwamba duniani tutatokaga kama walivyotoka waliotangulia? Kama tutatoka, tunaandaa kitu gani? Muislamu, Waislamu wakukumbuke kwenye kitu gani? Nyumba yako inabomoka, unajenga. Hivi Waislamu, tangu mwaka wa 90 mitaa inakatwa, mitaa inakatwa. Waislamu mnahama. Mfano leo Kanyosha, wazee, vijana, manyumba mnayo, magari mnayo. Hivi mpaka leo Waislamu kukosa sehemu ya watoto wetu kusomea, kukosa sehemu ya Waislamu kuswalia, kukosa sehemu ya watoto wetu waende wakajigambe, wacheze mpira, wafanye mazoezi. Na hali ambazo tuko nazo, tunategemea kwamba duniani tutatoka. Ni aibu ya kiasi gani? Waislamu wenye magari, magari yenu yana faida gani? Manyumba yenu yana faida gani? Marosha mnajenga na faida gani? Wangapi walikuwa navyo wakaviacha? Wangapi Waislamu? Hivi Waislamu kweli hamuoni aibu? Hamuoni aibu? Abu Bakr Siddiq kwa kumnunua Bilal ibn Rabah alichangisha na nani? Alimtegesha nani? Alikwenda kwa nani? Waislamu tuchange change. Udhalili wa kiasi gani Waislamu? Mna mali za kiasi gani nyinyi Waislamu? Nani hivi katika makonti mliokuwa nayo, maparsela mliokuwa nayo, manyumba mliokuwa nayo, hivi Waislamu tuendelee ndani ya udhalili, tuendelee ndani ya uombaji? Tunaomba maisha mazima na uwanja wa kuswalia laidi tunaomba. Eti leo tunawaambia makafiri wana vya kwao, inapofika wakati tunawahitajia wao. Maisha mazima tangu mwaka wa 90 tunaomba fasi ya kuswalia, tunasalia barabarani. Sio kwamba mali hatukosi, mali tuko nazo, manyumba tunanunua. Muislamu, tangu mwaka wa 90 mpaka leo umeshanunua parsela ngapi? Umeshanunua gari ngapi? Umeshanunua nyumba ngapi? Umeshanunua manguo mangapi? Umeshajengea watoto wako nyumba ngapi? Ndugu yangu Muislamu, haya dini yako ya Uislamu umeiachia nini? Kesho utakufa. Usijioni ulivyo. Kuna maneno mazuri ya Qur'ani anasema, innaka mayitun wa innahum mayitun ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Sikia usisikii, jifanye kama hausikii, jifanye kama unaona wakati hauoni. Utake usitaki, wewe ni maiti na utakufa, na kila ulichokikuta duniani kitabaki duniani. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Kama dunia ingelikuwa yenye thamani, basi waliotangulia wangekwenda navyo, waliotangulia wangevipeleka, lakini macho yako hayakuoneshi nani alikufa kaenda navyo. Wewe unaikimbilia maparsela, unanunua maparsela, haulali, haushindi, hauli wala haunywi. Kazi ni kukimbizana na maparsela, kazi ni kukimbizana na manyumba, kazi ni kukimbizana na magari, kazi ni kukimbizana na kujenga.
Aliyekufa wa kwanza kaenda navyo, ili wewe uwe wa pili ni nani? Nani? Waislamu wanateseka kwa ajili yako. Wallahi ndugu yangu Muislamu, wallahi ndugu yangu Muislamu, dharau tunayedharauliwa Waislamu wakanyosha, aibu tunazozipata Waislamu wakanyosha, madhila tunayoyapata Waislamu wakanyosha. Wallahi nyinyi matajiri mliokuwa na mali, mbele ya Mungu mtasimama. Wallahi watoto wetu wanadhulumiwa, watoto wetu wanahangaika, watoto wetu wanadhalilishwa, hatuna uwezo wa kujenga masomo yetu. Watoto wangapi pale siku ya Laidi wanafukuzwa shule, wanalazimishwa kwenda shule siku ya Laidi? Hatuna mali. Rosha ngapi za Waislamu? Kibenga ni ya wanani? Huku ni wanani? Hapa ni pa nani? Hatuna hata santimeta 10. Hizo mali gani? Mali zenu zina faida gani? Wallahi mtasimama. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda. Qur'ani inasema katika suratu Tauba, aya hii sikie, japokuwa hutaki kusikia lakini sikie. Ninamuomba Allah akusikilizishe, akuoneshe konti zako, akuoneshe maparsela yako, umsikie Allah anavyosema, walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, wale wote wanaekusanya madhahabu na mafedha, wale wote wanaenunua maparsela, wanajenga manyumba, wanajenga marosha, wananunua magari ya ajabu ajabu, wanafungua makonti, wanaweka. Mnajijua miongoni mwetu wote mnajijua. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala pesa hizo hawatoi katika njia ya Allah. Waislamu wanahangaika, Waislamu wanapata shida, Waislamu wanakuwa kaombaomba, Waislamu wanadhalilishwa na pesa wanazirunda. Fabashirhum biadhabin alim, Muhammad wape taarifa ya kwamba Allah anawasubiri, mtakapokufa adhabu inawasubiri, na wallahi mtaadhibiwa, na wallahi mtaadhibiwa. Mnajidanganya. Hakuna aliyekufa na pesa. Karuni angeenda nazo. Hakuna aliyekufa na pesa. Maraisi wangeenda nazo. Wallahi mnajidanganya. Nani aliyokuwa na ardhi kama rais wa Burundi hii Peter Nkurunziza? Nchi yote alikusanya sehemu za kulima, mali amekusanya, alienda nazo. Kama maparsela yangelikuwa mtu anaenda nayo, basi Adolf parsela zake zote Burundi nzima alikuwa na maparsela, alienda nayo. Kama mali mtu angeenda nazo kila wata santre pale, asingelikufa kama mbwa akaokotwa ndani ya mfereji. Na wezi kusanye, ipo siku utakuwa wa pili ama watatu ama wanne. Mnakataa kutoa katika njia ya Allah, mnamfanyia Allah mizaha, Mungu anawaona. Waislamu wanadhalilika sababu ya milioni 10. Ndani ya makonti mna mahela, mna maparsela. Hivi ukiuza kiparsela kimoja milioni 200, milioni 10 ukatoa kwa ajili ya Waislamu, Waislamu wapate uwanja. Hii si aibu Waislamu? Waislamu mna manyumba mangapi? Mna vingapi? Waislamu, kwa nini Waislamu wadhalilike? Na kwa nini mpakwe mafuta wakati hamstahiki kupakwa mafuta? Kwa kazi gani? Mnafanya nini? Leo Muislamu usimamishwe, wewe una nyumba ya vyumba visita, Uislamu umekusha upatia vyumba vingapi? Una parsela 3, Uislamu umekusha upatia nini? Waislamu atakayekuja baadaye wakumbuke kitu gani wewe? Waislamu wakuzike kwa faida gani?
Tukukumbuka kwa faida gani? Nje ya utapeli tu. Ndugu yangu Muislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Waliotangulia walitenda matendo yao yakasababishwa wao wanakumbukwa, na leo tunakanyaga, leo tunasoma kwa yale ambayo ndugu zetu waliotangulia walitenda. Sasa na wewe leo usipotenda unawasimamisha Waislamu wa baadaye. Leo kanyosha, watoto hawana nafasi ya kusomea, Waislamu hawana nafasi ya kuswalia laidi, watu hatuna nafasi ya kuitana Waislamu twende kwenye uwanja wetu, hatuna jumuiya, hatuna nini. Mungu, nashtaki matajiri wa ngambo, wallahi nitawashtaki mbele ya Mungu. Ili tatizo liliyokuwepo msipolitoa mtahukumiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, mtahukumiwa. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitambua, anaelewa. Mashamba mliokuwa nayo mnayajua, mahektari yenu mnayajua, mamiradi yenu mnaijua, mali zenu mnazijua. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi llah. Allah tabaraka wa taala, yote mnayoyaficha Allah nayajua. Myadhihirishe, msiyadhihirishe, ipo siku Allah tayadhihirisha, na mfahamu siku atayadhihirisha yatakuwa ni mazito kwenu. Ndugu yangu Muislamu, unajenga nyumba unasema naachia watoto wangu. Uislamu unauachia nini? Waislamu unawaachia nini? Watakayekuja baada yako unawatayarishia nini? Leo unafurahi kuswalia ndani ya msikiti uliojengwa na mwanaume mwenzio. Leo unafurahia wewe kulipiwa maji na mwanaume mwenzio. Leo unafurahi kuwashiwa umeme na mwanaume mwenzio, na uwezo uko nao. Wewe unafikiria nini na wewe kutengeneza watu wanufaike? Leo msikiti unajengwa na watu wengine, tunanufaika. Tumeikalia kila siku Waarabu, Waarabu. Acheni ujinga, huyu sio wakati. Waarabu wana mali zao na sisi tuna mali zetu. Waarabu wana vya kwao na sisi tuna vya kwetu. Wallahi, tukitoa utapeli tuna uwezo wa kutengeneza kila tunachokitaka. Tatizo letu hatujaamua kuwa Waislamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikia kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na maswahaba zake na Waislamu wote watakayemfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu yangu Muislamu, yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu lilmu falyatasaddaq biilmihi wa man kana lahu lmal falyatasaddaq bimalihi wa man kana lahu alquwa falyatasaddaq biquwatihi. Ndugu yangu Muislamu, kama leo unauona Uislamu umefika hapa, kuna watu wa aina tatu ambao walikubali vya kwao wakavitoa, ndiyo Uislamu ulifika hapa. Leo ukawa Muislamu, ulikwenda unasimama kwenye jiwe la mwanaume mwenzio aliyeliweka. Waislamu, nataka niwakumbusheni, Burundi hakuna mashini ya kutoa juzu, lakini ulipokwenda madrasa ulisomea juzu. Aliyelinunua nani? Uliona unapewa juzu. Aliyelinunua nani? Uliona unapewa msahafu. Aliyeununua nani? Aliyeutengeneza nani? Bila shaka kuna Muislamu aliyetengeneza ili juzu, kuna Muislamu aliyenunua ili juzu, kuna Muislamu aliyelibeba ili juzu likakufikia. Ulisomeshwa. Leo Na kanyaro uko nayo na majivuno uko nayo, ni kwa sababu ulisomeshwa na wengine. Sasa leo nakuuliza, Waislamu watakayekuja miaka 10 wa hapa Kanyosha, wewe kama Muislamu unawaandalia juzu gani? Unawaandalia wasomee wapi? Wewe uliandaliwa kadiria we? Wewe hukuandaliwa kadiria? Wewe unayejifanya usikii, wewe unayemtazama, wewe haukusoma kadiria, wewe haukusoma kwa Mahmud Huseni, haukusoma kwa Shata, haukusoma kwa Ramadhan Shabani. Ni masomo baba yako aliyajenga. Sasa ulisoma uko mtoto mdogo, kuna watu wazima walikaa chini wakatoa vya kwao, wakatoa elimu yao, wakatoa mali zao, wakakuandalia.
Leo una juzu 3 Qur'an. Sasa nakuuliza leo
hapa Kanyosha
unaandalia nini wengine ili ulipe fadhila ambazo ulizofanyiwaga ungali mtoto mdogo? Unaandani? Unakusanya tu hela Kanyosha, Kibenga, Kinindo,
nani Mtanganor, Mtanga Side, mnajenga maetaje, mnajenga marosha, sijui kule za wapi kule mnajenga.
Mnajidanganya. Acha nikukumbushe kidogo. Nyote mnaendaga kwenye mirathi. Nyumba za Buyenzi ziko zinauzwa mamilioni 100, milioni 200. Siku ya kuuzisha nyumba ulishagaona watoto wanakaa chini wanasema, jameni kabla ya kugawa, mnaona baba yetu alitesekaga, mama yetu alitesekaga, wakapata shida, tutoe kwanza milioni 20 twende tukawahijie. Baba alikuwa hajahiji, mama alikuwa hajahiji, tutoe milioni 10 tukamuhijie baba kama aksanti za kubakia tugawe.
Haya ulishayaona? Haya ulishayaona? Sasa we una akili gani? We changanya na za kwako we. Wakati mligawa mirathi yenu, ile nyumba haina aliyoijenga, ile ardhi haina aliyeinunua, mnawakumbuka? Kama nyinyi hamkumbuki wazazi wenu,
unategemea hii nyumba uko unajenga kwa watoto wako, watoto wako ndio watakukumbuka? Fimbo uliyempiga mzazi wako utapigwa mara hii mara mbili.
Hata ile dua Rabbi ighfirli warhamhuma kama rabbayani saghira,
hautoombewagwa. Kila mtu atasema chake chake. Sasa ndugu yangu, kule penye unaenda ni pazito. Hao watoto wa sayansi na teknolojia, andaa vya kwako pangaliki mapema. Jenga huku na ujenge huku,
weka konti, weka na konti, tengeneza hapa na hapa. Saa yoyote utaondoka,
hakuna kitakacho kusaidia ulichokitanguliza mbele ya Allah. Namwambia mwenye masikio asikie, namuonesha mwenye macho aone. Una hiari ya kukubali ama usikubali, subiri. Subiri. Na tena sio mbali. Wewe sura inabaki na kunja kunja. Wewe ukicheka watu wanadhani unalia. Wewe ukilia watu wanadhani unacheka. Wewe hii sura yenyewe uko nayo kuamka mtihani. Hii sura uko nayo leo, kila watu unajifanya unajisawisha, unajenga marosha. Hawa watoto wa sayansi na teknolojia hao watakukumbuka wewe. Kumbuka mapema sana, haraka, la sivyo ipo siku utaangukia pua,
utaanguka.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana lahu alilm, yoyote miongoni mwenu aliyokuwa na ujuzi wa kuwasaidia Waislamu, falyatasaddaka biilmihi, haraka sana atoe sadaka kwa elimu yake, awasomeshe Waislamu, awaandalie Waislamu sehemu ambayo akifa Waislamu wataendelezea eko Uislamu. Kama ni vitabu chapisha, kama ni majuzu nunua, wasomeshe watu, kesho wakasomeshe wengine. Huyu imamu anayekuswalisha sio wewe uliomsomesha, alisomeshwa na wengine. Na wewe andaa mwalimu atakayesomesha wengine, siku takuaga haupo.
Waman kana lahu almal, na yoyote aliyekuwa na mali, falyatasaddaq bimalihi,
basi atowe haraka sana mali zake Kwa kuinua Uislamu. Uislamu leo, Uislamu leo. Unajenga nyumba milioni 50, eti milioni 10 kwa Waislamu ndio mngoje kuchanga. Muislamu hana aibu, anasubiri tuchange misikiti yote, twende tukawaambie watu wote, twende tunatakataka. We nyumba yako mkujenga ulichanga na nani? Ulichanga na nani? Milioni 10 unazo ndani ya konti, una nyumba ya kununuliwa milioni 100, milioni 200. Kama we una akili. Waislamu, kuna sadaka hapa, kuna pepo hapa. Kwa nini usiuzi nyumba? Una kitu gani? Kwani lazima mpaka mtu mna manyumba? Wasiokuwa na manyumba waishi hivi. Nyumba ukinunua kwa ajili ya Allah, nyumba ya milioni 200 ukaiuza, milioni 10 toa kwa ajili ya Allah, milioni 20 toa kwa ajili ya Allah, milioni 80 katafuta kibanda cha milioni 50, milioni 30, jiendeleze kidogo, tafuta kiporokocho porokocho, na wewe uko nacho, unakwenda unatengeneza dunia, unatengeneza akhera. Kesho ukifa una hamu, unakwenda katika maisha mazuri. Muislamu uko wapi we? Na alikwambia ataishi duniani milele. Unafurahia tu, unaweka nini, unaweka hivi, unaweka ndani ya nyumba, kuna taa umeshaweka kaburini. Muogope Allah tabaraka wa taala. Mali, wallahi mimi naona aibu. Mji kama Kanyosha, eti milioni 10, milioni 15, eti Waislamu tupite nyumba nyumba. Saa 12 watu wanafungua mageti, wanatoa magari. Saa 12 watu wanatoka na magari, watu wanakaa ndani ya manyumba yao, watu wanatembelea vya kwao, watu wana mamiradi. Eti leo tuchangisha milioni 10. Usema kwani mnajipa umaskini? Sio pesa za kutolewa na mtu mmoja, nipe nitatoa hii. Sio pesa kutolewa na watu wawili. Watu 10 tu wasimame tu hapa, tayari wanasimama, milioni moja moja mnatoka na huyu ni udhalili. Milioni moja moja changeni, milioni ngapi? Watu kama vile mnatengeneza manyumba hivi. Hamuoni aibu Waislamu? Manyumba yote tunamiliki ni za kwetu. Tukose uwanja wa laidi, tukamuombe kafiri miaka yote. Na huyu mwaka jigerebeshen Waislamu. Man kana lahu almal, yoyote aliyokuwa na mali, falyatasaddaq bimalihi, haraka sana atoe sadaka katika mali zake za kuwahudumia Waislamu watakayekuja baadaye. Waislamu watoke ndani ya dhiki, watoke ndani ya udhalili wakuwa wanakwenda wanaombaomba. Wallahi ni aibu. Mimi nakumbuka kuanzia hapa tumekwisha sali sehemu zaidi ya 5 swala ya laidi. Tumesha swali swala ya laidi, kuomba kwa padiri. Udhalili wa kiasi gani? Si tukamuombe padiri. Udhalili wa kiasi gani? Aibu ya kiasi gani? Tunaenda kumuomba padiri atusaidie nini? Tunakosa nini? Mali tunazo, tukawaombe na manyumba. Sasa manyumba tunayo, kwa nini? Kwa padiri tuliomba, barabarani hapa tukasali, tukaenda barabara ya kwanza tukasali, tukaenda kule kwa visi tukasali, tukatoka tukaenda pale chini tukasali, tukaenda tukaomba Kibenga tukaswali. Jameni, haya yote tunasoma nini? Hivi nyinyi matajiri, nyinyi mna mahela, mnaona nini? Haya manyumba manyumba mnaweka mina faida gani? Hebu jifunzeni, mwaka huyu hatuna haja wala hatutaki tukasaliwe fasi ya kuombaomba. Na kama hamna nyetu wote wenye mali mnajifahamu, wenye maportai wote, afadhali Mungu awaue mfe, hamna faida. Afadhali magari yenu yote ya gongwe gongwe, potelea mbali. Katika umma wa Kiislamu mnausaidia nini? Kinyume cha kudhalilika, watoto wanahangaika, wamama wanahangaika, kila kitu wanahangaika. Hivi Kanyosha kweli watu wazima, mji una mashehe, mji una walimu, mji una manani, wote mnashindanishana tu kujenga manyumba. Watuhibuna almala hubban jamma, na mnapenda mali mapenzi aliyokuwa makubwa makubwa. Huku mjenge Kigwe, sijui Buragate mjenge, sijui Ruziba mjenge, huku Maramvya mjenge, mtaishia wapi? Mkumbukeni Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tatizo hili mlitatue haraka sana, tena ni aibu. Apatikane tu umoja, wawili, watatu, watoe hili tatizo, watoto wetu wajigambe, wapate sehemu ya kwenda kuchezea. Waman kana lahu alquwa, Na yule atakayekuwa na nguvu faliyatasaddaq biquwwatihi, atoe sadaka kwa nguvu zake kwa kupeleka Uislamu mbele. Ndugu yangu Muislamu, ili tuendelee, kila mtu ana haki ya kujitoa kwa ajili ya Allah. Sote tunajitambua, mwenye elimu anajitambua, mwenye yuko na mali anajitambua. Usijifanyi kama hauna mali, uko nazo, mali uko nazo. Jifanye kama hauna, lakini unazo. Kama wewe huzioni, subiri siku, subiri siku utakufa. Thumma latusalunna yaumaidhin ani naim, kisha mtaulizwa neema zote mlizopewa. Nyumba yako bati likiruka unanunua, bati likitoka unanunua, ikiezuliwa unazeka, ukuta ukianguka unaujenga. Hela za kujenga kwako unazipata, hela za kwa Mungu ndio unazikosa. Msubiri sasa, Mungu utamwambiaga. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Mwenyezi Mungu atujalie tu Waislamu waliokuwa wazuri. Tukumbuke kuwa leo tuko, kesho tutakuwa hatuko, na hakuna kitakachotusaidia isipokuwa kile ambacho tulichokitanguliza mbele ya Allah. Tuswalini.